Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi na kwa mchango wako katika kufaulisha sehemu yetu ya Elewa Sheria. Natumai kwamba unaelewa sheria na unajielimisha. Tusiwe kwamba tunakuelimisha lakini kuna kasoro kidogo kidogo, labda tunapita mahala ambapo haujafahamu zaidi, ungependa kupata ufahamu zaidi, tuelekeze hayo maswali tutakuwa tukiangazia, kwa sababu awali mwalimu wetu alituambia kwamba kuna sababu nne za mtu kupewa talaka. Kabla hata tuzamie zaidi masuala ya mali, mmoja hapa mwalimu amekuuliza ni Hamadi kutoka Eldoret. Je, mwanamume amekuoa na sehemu yake ya siri haifanyi kazi na hana nguvu za kuzalisha, inaweza kuwa sababu ya kuomba talaka?
Kabisa, hiyo ni cruelty.
Kwa sababu labda ni shida ya kimatibabu kwamba hawezi kukupa mtoto, amekudhulumu vipi ama amekutesa vipi?
Kuna ile legitimate expectancy. Ule mama ama ule bwana aliingia katika ile ndoa akitarajia kwamba atapata zile zinaitwa conjugal rights, hajazipata, ile haki yake ya ngono hajaipata, basi ana haki ya kuondoka, hata kama maugonjwa fulani fulani ambayo kidogo yanamlemaza mmoja yamekubalika kwamba ni sababu moja, kama mmoja hawezi kuyahimili yale maugonjwa, basi ataondoka na koti itampa ile talaka.
Na mwingine anauliza mtu anahitaji kulipa pesa ngapi ili koti mpe talaka?
Kesi ya kulipa kotini inategemea na ile serikali imeweka, sio pesa nyingi, sababu zile fedha za filing fees ni kidogo, lakini pesa za wakili itategemea tajriba ya ule wakili na uwezo wake na vile atakavyolipisha. Kwa hivyo fedha za koti ni standard. Ile fedha utalipa Kericho, ndio utalipa Migori, ndio utalipa Kisii. Kwa hivyo ile charge wataangalia ni sababu ni prayers gani unataka, maombi gani unataka kotini. Koti itakwambia ni fedha gani utalipa kwa serikali, kisha kesi yako itasikizwa.
Naam, turudi sasa kwa mali kabla sijasoma jumbe zaidi, kwa sababu awali ulitueleza kwamba labda mahakama itaangalia iseme kwamba hauna uwezo, kwa hivyo yule jamaa aweze kushughulikia au yule mwanamke ashughulikie mahitaji yako. Endapo niliingia katika hiyo ndoa bila chochote, sikuwa na mali yoyote, au yule bwanangu alinieleza kwamba mimi mahitaji yako yote nitashughulikia wakati tuko katika hii ndoa, hauhitaji kufanya kazi yoyote, unachohitaji mimi nitakupa, kisha tukatalakiana, nina haki ya kudai mgao wa mali yake?
Ni vipengele viwili tu ambavyo mahakama ya juu High Court inaangazia ili kuweza kugawa mali ya ndoa. Kipengele cha kwanza, na kila mtu anisikize, ni ile inaitwa direct money injunction, kwamba zile fedha mtu ameweka kwa yale mali, awe mwanamke awe mwanaume, direct money, na lazima uonyeshe zile fedha zilitoka wapi. Either unafanya kazi kule KTN News, ulipewa mkopo kutoka loni, ulienda kwa Safaricom ukachukulia Fuliza, uliachiwa yale mali na baba yako, wewe mwenyewe unafanya kazi ya uwakili na unalipwa, ndio maana ukaweka zile fedha. Money directly unaweza onyesha hiyo. Mahakama itaangalia, utatoa marisiti, utaonyesha zile agreement, kama ni mkopo ulichukua Cooperative Bank, zote utazileta kotini kuonyesha kwamba haya mali, hii nyumba, hili shamba, hizi ng'ombe, lile gari niliyanunua kutokana na fedha nilizozipata kutokana na njia hii, njia hii, njia hii. Hiyo ni nyote wawili, bwana na bibi. Kisha mahakama itaangalia ile mali yote, mali yenu yote ni 10 million. Tingatinga, una ng'ombe, una jembe ya kulima, una nini, zote zimewekwa 10 million shillings. Wewe umeonyesha marisiti ya kwamba umeleta shilingi milioni 500 kutoka kwa pale unafanya kazi ukaziweka pale. Mama hafanyi kazi kulingana na ile historia ya zamani, hana chochote, hajachukua mkopo, Hajachukua mshahara, hajachukua chochote kutoka sacco. Kwa hivyo yeye katika direct contribution hana chochote. Mahakama baada ya kuangalia direct contribution inauliza tena, je, hebu nyinyi bwana na bibi mliotengana tuonyeshe indirect contribution, ya kwamba nionyeshe ile contribution yako licha ya kuwa sio ya kifedha, kwa njia zingine wewe umechangia vipi mali haya. Hapa ndio sasa bibi atasema, mimi kama Zubeda nilimzalia Omari watoto 6, nilishika mimba mara 6, nikabeba mimba mara 6, mimi nikalea ile mimba kwa miezi 9. Ile gharama ya hii kushika mimba na kulea mimba kwa kila mtoto ni shilingi milioni 1. Nimewahi kubeba watoto mara 6. Kwa hivyo mimi nishatoa shilingi zangu milioni 6. Hawa watoto niliwachukua clinic, nikawanyonyesha, nikawapikia, nikawaosha, nikawanadhifisha, nikawapa madawa, nikaenda hospitali, nikalala nao. Nimekaa na hawa watoto kama mlezi, Omari akifanya kazi kule kwenye mahakama, mpaka hawa watoto sasa wamefikia, mwingine ni university graduate, mwingine ni wakili na kadhalika. Basi contribution hii yangu kwa kila mtoto mimi ni shilingi milioni 6 6 kwa kila mtoto. Mara 6 mimi nimeweka katika biashara zetu, mali zetu 36 million ile kazi. Tatu, ule mama ataonyesha kwamba mimi nilikuwa bibi, kama bibi, ile ni kazi. Nilikuwa nalala na mzee, akija usiku ametoka kotini, kesi zake zimetupwa nje, amekasirika. Mimi ndio nilikuwa namwambia, boss, pole baba, karibu nyumbani. Mimi nampikia chakula, nampigia smile, na akikula nampulizia pulizia hewa, namwambia wewe usijali, kesho kesi utashinda. Mimi tukirudi tena kule kitandani nafanya ngono na yeye, namchunga kama bibi. Jukumu langu mimi nimeliweka ni shilingi milioni 2. Nne, mimi nimekuwa manager pale nyumbani. Omari alikuwa na paka 10, umbwa 6, panya zake ni 10, ng'ombe 8, kondoo 6. Mimi nilikuwa nazichunga. Kulikuwa na mfanyikazi pale nyumbani, ule house girl, mimi ndio nilikuwa na manage yeye, naangalia vitu zinaenda wapi. Mimi ndio nilikuwa naangalia vile nyumba inaoshwa, wageni wake wakija, mimi nawapikia, nawapigia smile, wanafurahia, nawalisha. Kama manager pale nyumbani, mimi ndio naenda kule kwao Nyamira, naangalia mambo ya ng'ombe zake na farm pale. Mimi kwa hii contribution ni shilingi milioni 10 na kadhalika. Masuti zile Omari anazivaa, mimi ndio nazipiga pasi na kumnadhifisha mandevu, mimi namkata makucha namkata. Kwa hivyo ule mwanamke ataonyesha majukumu yake kama mzazi, kama manager, kama bibi, kama manager wa nyumbani na kadhalika. Koti itaangalia majukumu yale na iseme kwamba kwa sababu ya hii kazi umeifanya wewe, ndio huna direct contribution, lakini kazi yako tumeiona pia imefika 10 million shillings. Omari alikuwa ameleta 10 million shillings kama wakili. Zubeda sababu ya kuwa nyumbani, hiyo kazi yote amefanya, amewekewa 10 million shillings. Zile property zote ni za 20 million shillings. Zile property zitagawa, Zubeda atapata milioni 10, licha ya kwamba hakufanya kazi yoyote ile mnayoita nyinyi kazi yoyote. Siku hizi koti, Justice Madheka kule Nakuru, Teresia Madheka amesema kwamba ile kazi ambayo haikuwa imefanyiwa accounting na kuorodheshwa kifedha, sasa inaorodheshwa kifedha. Kwa hivyo ule mama atapata 50%. Kwa hivyo hivyo ndio vipengele viwili mahakama itaangalia, direct contribution na indirect contribution kwa mali yote.
Agosamek Agosa Meshak anasema tukitalakiana bila kwenda mahakamani ni bibi achukue kilicho chake na aende bila vita. Ile mali alikuja nayo nitaruhusu yeye achukue. Mtu akikataa, tuseme mmetalakiana, lakini yule mpendwa wako, iwe ni bwanako au mke wako, akatae ni ile mali, unaweza kuchukua hatua gani?
Ndugu yangu Wagoi, wacha nikwambie, uko kwenye ndoto ya usingizi pono uliotoka kitambo, uko uchi mbele ya dunia. Sheria zimo, mahakama zimo. Mama, kama wewe unanyimwa haki zako, nenda mahakamani. Hata kama una wakili, mahakama itaregesha yale mali kulingana na vigezo nilivyokuambia. Wewe ambaye unataliki kule nyumbani na wazee na kumfukuza mama bila fedha, mahakama nimesema kwamba ndio tu kipeo ama ndilo jukwaa la kufanya talaka. Yale ya zamani yamekwisha.
Haya, David akiwa Nairobi ameuliza swali ambalo naona linahitaji uchambuzi. Anauliza, na watu wakitalakiana wanagawana mali pekee au hata mikopo iliyopo? Kwamba utachukua mali peke yake, hata mikopo tuliochukua tukiwa pamoja tugawane.
Katika ule ugavi wa mali, ile kitu cha kwanza kitaondolewa ni liabilities. Liabilities, kitu cha kwanza, kama kuna tax ya serikali, hiyo ndio koti inatoa mali ya serikali inaitwa tax. Kama kuna mikopo, ile mikopo itawekwa katika ile mali iliyopo. Saa zingine watu wana mikopo, na nimeona watu wengi siku hizi watu wanadanganya watu wana mali, kumbe ni mikopo ya benki. Basi wakitalikiana, ile gari wewe mama uliambiwa, ulikuwa unaona Omari anaendesha, unafikiri ni gari yake, kumbe ni gari ya banki. Ile nyumba ulikuwa unaishi unafikiri ni yake, yeye alikuwa amelipa 10,000 shillings, ile nyumba 10 million ni ya benki. Kwa hivyo zile mali za third parties, bank, cooperative SACCOs, zile wale ambao wamepeana mali watarudishiwa mali yao. Ile mali ya kugawa ni net ya wale watu wawili.
Haya, mmoja anasema show iko poa sana, ni Elizabeth akiwa Butere. Mwingine anauliza endapo ulifanya harusi alafu baada ya muda fulani mkatengana, je, utafanyaje ikiwa mmoja wenu hataki kupeana talaka? Ni Johnson akiwa Tasia.
Kuna wakati watu wameona wamekosana, mtu amebeba bagi zake ametoroka, tena akakuja akarudi. Hiyo sio talaka. Separation ni tofauti. Kuna separation ya kienyeji, watu kukosana na mmoja anaenda mwingine anabaki, na kuna ile judicial separation, mnaenda kotini, mnasema mimi nimekasirika, nataka kurudi kule Nyamira kidogo, hasira imenipanda, akili yangu itulie. Hiyo ni judicial separation, hamjatalakiana. Talaka ni wakati ambapo kesi imemalizika, na nimesema hamwezi sema mmoja amekataa kukupa talaka. Talaka wewe waweza nenda kotini ama yeye aende kotini. Nyinyi mkikaa mkidanganyana ati Omari hajaienda kotini, Zubeda hajaienda kotini, siku ya kifo baada ya miaka 20 bado mtakuwa ni watu walio bibi na bwana. Ikiwa leo wewe ulifanya harusi mkakosana, ukabeba vitu zako ukaenda Kilifi, ukaolewa tena pale, ng'ombe zikalipwa, sijui nyuki zikapewa asali, ile dauri mahari ikalipwa, ati wafikiria kwamba waolewa kule Kilifi, umetoroka kule Kericho mahali ulipoolewa mara ya kwanza, mpaka ndoa ya kwanza ivunjwe na mahakama, huna budi, huna uwezo wa kuingia katika ndoa nyingine, sababu ile inaitwa offense kali sana, bigamy, kufanya ndoa ya pili na ili hali uko ndani ya ndoa, utakamatwa na utafungwa miaka 5.
Fupi sana. Naam, kwa ufupi sana kwa sababu naam. Haya, Kuna mmoja hapa ni Daktari Peter Nthiga ambaye ni mchambuzi, najua unamfahamu. Anauliza, Zubeda, muuliza mwalimu kwa ufupi sana mwalimu, nani atafanya ile valuation ya mali wakati ambapo mmetalakiana, na endapo kuna mali ambayo ni fiche inakuwa vipi kuhusiana na mambo ya valuation kwa ufupi sana?
Kuna valuer, kuna registered valuers katika taifa, kuna wa serikali na private sector, watapewa mahakama ifanye ile valuation. Kwa mali fiche, hasa kwa wanaume wanaoficha mali zao, kuna private investigators siku hizi ni wengi, watapewa ile jukumu kutafuta yale mali na kuleta wazi kotini kwamba Omari ameficha zile mali kwa proxies. Kwa hivyo hizo ndio njia mbili.
Kwa nini mwanamke asiseme alijizalia watoto, asiseme alijizalia watoto? Hizo mimba sita zaweza kuwa si za mwanamume zote. Hata mwanamume anastahili kugawiwa mali kwa kumtunza mke. Jukwaa la KTN Elewa Sheria kipindi cha leo kinahitaji kurejelewa kila siku ili wanawake waelewe ama Wakenya waelewe sheria. Akina baba wengi Kenya hawaelewi sheria. Zubeda, hongera, asante sana. Kipindi hiki kimefaulishwa na wewe kwa kuuliza maswali mazuri ambayo huwa unayauliza. Kwa niaba yangu na mwalimu wetu Danstan Omari, sina la ziada. Asante sana. Nampisha Mary Atoli na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tukutane wakati mwingine. Usiku mwema.